Naitwa Modest Kenneth Mwandemele, ni mwenyekiti wa bodi kituo cha afya Nyakasangwe. Leo wanawake wa Nyakasangwe wamekuja kufanya usafi katika kituo chetu cha afya. Kwa naomba kushukuru sana na kuwapongeza wanawake wote wa Nyakasangwe. Tuendelee kuwa na moyo huo huo, tupendane. Wanawake siku zote ni jeshi kubwa. Asanteni.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. UWT. Familia moja. UWT. Kwa majina naitwa Zuhura Mabewa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyakasangwe, ni raia namba moja kabisa kwenye huu mtaa, lakini pia ni mwanamke. Tukishirikiana na wanawake wenzangu wa mtaa wa Nyakasangwe, tumekuja kwenye kituo chetu cha afya, tumekuja kufanya usafi kuelekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani tarehe 8. Wilaya yetu ya Kinondoni tarehe 8 tunafanya Leaders Club. Kitaifa itakuwa Arusha, ila mtaa wa Nyakasangwe kuna wanawake shupavu kabisa. Kwa kuwa wanawake tupo, tukasema tuanze leo tarehe 6 kuona kwamba wanawake tupo na tunaweza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Na nawashukuru sana wanawake wenzangu, lakini pia na uongozi wa bodi yetu ya kituo cha afya kwa ujumla, wametukaribisha vizuri, wametupokea. Tumekuja kuungana nao hapa leo. Wale ambao wanashughulika na mambo ya usafi tumesema leo tuwapumzishe, tuje sisi hapa kuwasaidia.
Kwa jina naitwa Esther Severian Luta, afisa muuguzi katika kituo cha Nyakasangwe. Tunakushukuru mwenyekiti wetu Zuhura Mabewa kwa kututembelea mahali hapa kuelekea kilele cha sikukuu ya wanawake tarehe 8. Tunashukuru, tumeona mmekuja kutusaidia kufanya usafi, tumeshirikiana na nyinyi, mmetukabidhi vifaa, tutaendelea kuvifanyia kazi. Tunawashukuru sana, asante.
Naitwa Fatuma Ali Matugera, mhudumu wa afya ngazi ya jamii, pia mhudumu wa afya ngazi ya kituo, pia ni mfanya usafi. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu, kwa ujio wenu na uwepo wenu. Tunashukuru kwa kufanya kazi kwa ufanisi na kutukabidhi vifaa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Wanawake oye! Niliyesimama hapa ni katibu wa UWT tawi la Nyakasangwe, naitwa Nasra Rajab Juma. Nina furaha kubwa, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha hapa leo. Lakini pia nawashukuru wanawake wote tuliojumuika siku hii ya leo kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo inaanza tarehe 6 mpaka tarehe 8. Kilele tunafanyia Arusha. Kwa hiyo tuliobarikiwa kuja hapa leo tupo na wengine tuna safari ya kuondoka baada hapa, tunajiandaa kuondoka Arusha. Pia niwaombe sana wanawake wenzangu, japo sisi tumeshika dola, majukumu ya nyumbani tusiyasahau, malezi ya watoto tusiyasahau. Mwanamke tuzunguke na mambo yote, lakini watoto wetu tusiwasahau nyumbani, kwa sababu kuna ukatili wa kijinsia, watoto wanaharibika, tutapata hasara sisi wanawake. Mimi napenda kuambia tu kwamba huduma ni nzuri, dawa zipo, matibabu yapo, lakini nahamasisha tuje, tushazoea. Ukishaumwa kiungo tu unasema hii itakuwa malaria. Tusihisi sasa hivi maradhi ni mengi, uchovu ni mwingi, tuje kituo cha afya. Uzuri kwamba tumependelewa Nyakasangwe, tumeletewa kituo hiki hapa, hata tutumii nauli wengine, na kama ukitumia nauli ni 1000 tu. Kwa hiyo tuhamasishane huko mtaani, tuache kumeza dawa pasipo kumuona daktari, tuje kituo ndo hiki na tuzae jamani, tuzae watoto wawe wengi. Oe. Lakini la mwisho kabisa napenda kumshukuru mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa wa Nyakasangwe kwa sababu amekuja na kasi kubwa sana ya kutuunganisha wanawake wote. Yaani kama hapa tulipo tuko wanawake wa matawi mawili, leo tumefurahi sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambariki sana ndugu Zuhura, awe na moyo huo huo wa kukushika ili Nyakasangwe na wanawake wote wawe imara. Kwanza kabisa ni mama ambaye yuko imara, yuko vizuri, ametuona wanawake jamani, tunajivunia na kazi zote zinaonekana. Kwa hiyo ili tuendelee, lazima sisi hapa tumsemee vizuri Mama Samia. Mama Samia lazima sisi tumsemee vizuri ili aendelee kupambana na mapambano yake. Tunayaona kama hivi kituo cha afya, wanawake tulikuwa tunabeba maji tunaenda bwawani, wote mashahidi hapa, lakini ametutua ndoo kichwani. Sasa hivi kila mtu anafungua bomba anaingia chumbani kuoga, anafungua bomba anafua. Mama Samia mitano tena.
Mitano tena. CCM oye! Kina mama Shumata, usafi oye! Siku ya mwanamke oye!
Zangu, viongozi wenzangu, kama mjuavyo, leo tunasema ndo tumeanza kufikia kilele cha siku ya mwanamke ambayo ni tarehe 8. Leo ni tarehe 6, ndo tumeanza sisi mtaa wa Nyakasangwe. Tunajua kabisa kwamba kilele kitakuwa kiko Arusha. Tumeanza sisi, baadaye Leaders Club, kesho kutwa itakuwa iko Arusha. Kwa hiyo Nyakasangwe tumesema hapana, lazima tumuunge mama mkono kwa kuja kufanya usafi kwenye kituo cha afya kilichopo ndani ya mtaa wetu. Lakini ukweli sasa niseme, miaka mingi tulikuwa nayo, tulikuwa na viongozi mbalimbali, ili swala halijawahi kutokea. Ila umeingia uongozi wa mwenyekiti mwanamke, tunaona maendeleo ya kuwaweka wanawake pamoja. Wanawake oye! Mwenyekiti Zuhura oye! Nikiwa kama katibu wa chama napeleka shukrani za dhati kwa Zuhura Mabewa. Kiukweli atuweka wanawake pamoja na tuna enjoy.